Ni mchezo wa soka mtazamaji, haukosi vimbwanga na vituko. Tuanze na taarifa ya kwanza ya raga ni kwamba mchezaji wa zamani wa Shujaa Biko Adema amejumuisha kwenye kikosi cha timu ya taifa raga ya wachezaji 15 kitakachochuana na Ujerumani kwenye mechi ya majaribio siku ya Jumamosi. Timu hiyo inajiandaa kwa mechi ya kufuzu kwa klabu bingwa ama kwa kombe la dunia mwaka 2019. Mkufunzi wa timu ya taifa ya raga wachezaji 15 Wangila Simiyu ametaja kikosi cha wachezaji 23 watakaoiwakilisha Kenya kwenye mechi ya majaribio dhidi ya Ujerumani siku ya Jumamosi.
Thank you very much. We want to build a squad for Japan, and therefore this is just a series of games that we want to see Simbas playing in.
What the union has done is, what they've said is investing in the future. We're not only investing in 2019, we're also looking at 2023.
Baada ya kuwa nje kwa takriban mwongo mmoja akiwakilisha Shujaa, Biko Adema amerejea kwenye kikosi kitakachoongozwa na nahodha Wilson Kopondo. Miongoni mwa waliotajwa ni Simon Muniafu, fullback wa Homeboyz Tony Onyango na Darwin Mukiza. Wachezaji wenza wa Homeboyz Philip Kambili na Bramwell Mayaka, George Nyambua wa Kabras Sugar, Oscar Simiyu na Leo Seje huenda wakashiriki kwa mara ya kwanza.
If you look at what is going on in Kenya Cup, the competition level is quite stiff. Players are coming up. Players are putting up their hands. It's only fair you merit and you're chosen on the national team in terms of performance. And that is why you are seeing new faces and their hands have come up.
Simba walikuwa Afrika Kusini kwa ziara ya siku 10 ambapo walinoa makali yao. Ujerumani ambao wanaorodheshwa nafasi moja chini ya Kenya waliwasili nchini siku ya Jumanne.
Remember, they've been playing very well in the European League, I mean circuit. Again, the other thing is they are ranked 25th. Now, being ranked 25th is on, I mean, 25th is not an easy issue. We've looked at them both in speed and up front, they're quite strong.
This team has put in a lot of effort, they put in a lot of work, and they stood up to be counted. These are the guys who have said they're ready, and they're ready now.
Mechi yenyewe itang'oa nanga mwendo wa saa 10 alasiri katika uwanja wa RFUEA. Abula Ahmed, KTN Michezo. Nayo timu ya taifa raga ya Ujerumani imesema itapambana jino na ukucha kuhakikisha kuwa inashinda mechi hiyo itakayochezwa hapo kesho. Timu hiyo ambayo iliwasili humo nchini siku ya Jumanne imedai kuwa licha ya hali ngumu ya anga nchini Kenya watakuwa wakisaka ushindi baada ya kupoteza mechi zao za awali dhidi ya Urusi na pia Uhispania. Timu hiyo inategemea pakubwa uzoefu wa baadhi ya wachezaji wa mahiri.
Well, we think it's going to be a very, very tough game. We've seen how good they've been in the past few years here at home, and we've got some footage of those games, and we can see that it's a very, very tough team, and especially here with the conditions, if they've got ball in hand, they're very, very difficult. Yeah, some of our guys that's come from South Africa, they cope with it much easier, but the European guys, they struggle a bit, and they're blowing a bit after a few minutes on the field, so that will make it interesting, yeah.